Na ikiwa ni mwaka mmoja baada ya viongozi wa kisiasa kuingia afisini, utafiti uliofanywa na kampuni ya TIFA katika kaunti nne nchini zikiwemo Mombasa, Nairobi, Kisumu na Kiambu unaonyesha kuwa kaunti hizi zimeimarika katika utendaji kazi, huku magavana wa kaunti hizo wakipata zaidi ya asilimia 50 ya kuwapongeza katika kura ya maoni. Aidha, magavana Peter Anyang' Nyong'o, Mike Sonko na Ferdinand Waititu wamepata alama za juu, huku gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akipungukiwa na alama katika utendakazi wake ikilinganishwa na utafiti wa awali.
Joho scores a C. There is a slight drop from 53% to 51%, with the highest score still being street lighting. There's a slight improvement in keeping the county clean and access to clean water and sewage system. Keeping in mind he's declared his interest in gunning for the top seat, the question still remains, what legacy is he leaving behind us? The governor of Nairobi, Mike Sonko, actually contested about our results. But finally he accepted and say he takes the grade we've given him. So there's an improvement of 7% from 44 to 51%. On the flip side, we'll not be able to understand because we know there's a city regeneration committee. So we are not able to say whether these are the Senate, the governor's effort or the joint effort, but we'll give credit to him.